Said BWANGA, B combination imeonekana hapa, kambi ngumu.
Yeah, ushindi. Kambi ngumu. Yeah.
Tuambie kwanza, ilikuwa ni fight ya namna gani kwako?
Kwangu ilikuwa fight. So bondia sio bondia mnyonge kama watu wanavyomchukulia. Na ndio maana raundi ya kwanza umeona nimecheza siku, yani nilikuwa namsoma. Kwa raundi ya pili nilipomuona, lakini sio bondia wa kawaida, ni bondia mzuri. Ila mimi naamini kwenye maandalizi kwa tushamsoma, kwa hiyo ilikuwa kazi nyepesi tu. Yeah.
Nini ulikuwa unakiona kwake? Kwa sababu ulituambia huyu ni muasi, hatoboi raundi ya pili, na hatimaye ndio kitu kilichotokea hapa leo.
Mimi nilimwambia kwamba si watu sasa hivi tunalomba, tunakunywa mpaka uji wa mgonjwa. Kwa hiyo ndo alichokiona, ndio maana umeona sikutaka mambo yawe mengi, nilivyomsoma nikaona anapigika. Yaani hata angetaka kuinuka pale aendelee, mimi nafikiri angemkuta makubwa zaidi, kwa sababu hapa nipo kama chuma brother.
Saidi, lakini umemfanyia balaa mpaka limechi hahitaji.
Yeah. Kwa sababu kuna kitu kakiona labda kwangu kigumu. Si unajua mechi mtu unaomba kulingana na fight ya kwanza. Ukiona fight ya kwanza kwamba da kanipiga sawa, lakini kanibahatisha. Sasa huyu kaona kabisa kwamba da huyu mtu sio mtu mzuri. Yeah, man.
Hatua moja tunaendelea kukua. Nini ambacho tutegemee kwa Said BWANGA kwa 2025, kwa sababu ndio tumeuanza mwaka hivi?
Matarajio mtegemee mambo mazuri, kwa sababu lengo sio hapa tu, lengo kufanya vizuri hata tukitoka, lengo pia tuje kuwa mabingwa, lengo pia tuje kubadilisha maisha yetu. So bado tunaendelea na mazoezi, bado tunaendelea na kazi kazi. Yeah, man.
Coach, tunaambiwa B combination, kambi ngumu, atii mtu mguu, 26 for life.
Yes.
Mpinzani hataki kabisa yani. Kocha, mpinzani hataki kabisa limechi.
Unajua kwa sababu gani? Yaani jana Saidi aliongea kitu akamwambia Watanzania sasa hivi tuna uchungu sana, tunakula hadi uji wa mgonjwa. Tunakunywa mpaka uji?
Ndio mpinzani hahitaji limechi.
Sasa si ndio maana uji wa mgonjwa, sasa mgonjwa sasa anakufa. Ukinywa uji wa mgonjwa, mgonjwa anafanya nini sasa? Mgonjwa anakufa, kwa hiyo keshakufa. Hiyo tena hataki tena tali mechi. Anajua kilichomkuta pale. Kwa hiyo tunaahidi kitu kwamba sio huyo tu, sio Kimario tu. Ila Kimario kwamba alikuja hapa alimpiga Zugo, sisi tukaona hata sio kweli. Aje kutuzalilisha hapa kwetu. Tukasema sisi tunamtaka wewe ambaye alompiga Zugo. Na kwetu tumefanikisha, tumempiga. Na bado tutawasaka wengine ambao waleta dharau Tanzania, tutawataka tena.
Kuna watu wameleta dharau Tanzania.
Yaani wanaopiga ndugu zetu Tanzania hapa, sisi tunawataka sana. Tena tunawataka tena, Saidi ndio anawataka kila siku, anambia kocha, mimi nataka wale ambao wapiga Watanzania wenzangu, mimi nataka nilipize kisasi. Na kweli kisasi cha kwanza kimeanza. Sawa? Tunasubiri kingine, kibarua kingine tutakachopewa. Yaani sijui kama atafika hata raundi ya kwanza.
Kuna wengi wengi huku. Tuambie ni nani mmoja wapo?
Sisi hatumchagui bondia, tumtaje jina bondia kwa sababu tutampa high level yeye, si ndio? Kwa sababu kumbukumbu yetu, kama kumbukumbu unaikumbuka, B Combination ndio watu wa kwanza kuweka zebra katika barabara ya vumbi, kama mna kumbukumbu. B Combination ndio watu wa kwanza kuweka zebra katika barabara ya vumbi. Na nyinyi mmeona. Sasa hivi tunataka tuweke mataa kabisa kwenye barabara hizo za mavumbi hizo.
Bwana Saidi, neno la kumalizia kwa mashabiki wako.
Mpinzani alikuwa kama pilipili hoho tu kubwa, lakini hawashi.
Asante sana.
Asante sana.
Champion, mambo vipi?
Safi sana bro.
Safi kabisa.
Safi kabisa.
Tulikuwa kuvyema.
Kulikuwa kuvyema, hiyo ni mambo hutokea tu kwa game.
Kalimwe.
Naam.
Jana umeniahidi mapema tu kwamba shughuli itaisha.
Ringi ndio huamua kila kitu. Sisi tunaongea na mdomo lakini mkono ndio waamua, ring ndio waamua.
Shida ilikuwa nini?
Shida imetokea tu hapo kwa ring kulingana na venye nacheza na hivi venye anacheza. Kidogo nimefanya tu mistake kidogo, amenipata hiyo punch moja na hiyo ndio before nirudi sawa amenipiga tena ingine, hivyo ndio game ikaisha.
Oh, tulishindwa kabisa kuvumilia.
Hiyo kwa kweli tumeshindwa kuvumilia. Yeah.
Unadhani mpinzani wako alikuwa ni mpinzani wa namna gani?
Mpinzani wangu hakuwa mpinzani mbaya sana, ni mpinzani mzuri. Ndio maana juu pia mimi ni mzuri. Sisi wote tulikuwa na tunalingana yani. Kwa uzuri sisi wote tuko level moja. Yeah.
Umekuwa ukija sana Tanzania, kutoka Kenya unakuja sana Tanzania kucheza na mabondia wengi wa Tanzania. Fight hii uliyocheza leo, unadhani ukienda kuirate kwenye renki ni kama ya ngapi hivi kwa Tanzania?
Kwa Tanzania hiyo ni kama ya 4. Tanzania ni 4. Yeah.
Na matokeo yake?
Matokeo yake nimeshindwa 3, nimeshinda kwa Tanzania hiyo ni kama 6. Nimepiga Tanzania, nimepiga Bonabucha, Ameretire, nimempiga ameretire Kenya.
George Bonabucha.
Nikapiga George Bwana Bucha ameretire, nimempiga Kenya akaretire. Nikakuja tena hivi Abedi Sugu ameretire pia.
Wote hao wameretire kwa sababu yako.
Wote kwa sababu yangu. Yeah.
Tuambie sasa nini kinachofuata kwako?
Chenye kinachofuata ni mazoezi kwa wingi na nirekebishe kosa kama hili. Sijaifanya kosa kama hili. Leo imetokea tu kama mistake kidogo. Hii sasa ndio na work nayo hii sasa. Yeah.
Unahitaji rematch?
Rematch kwa sasa hapana.
Kwamba mpinzani wako uwezo wake ni mkubwa zaidi. Yaani kama uhitaji rematch hapo mpinzani wako ni uwezo wake ni mkubwa.
Si kwamba ni mkubwa zaidi, hapana. Nataka mkubwa zaidi, nataka mkubwa zaidi yake. Juu pia mimi ni mkubwa na mazoezi
Malizana naye kwanza yeye.
tushamaliza. Yeah.
Lakini amekupiga.
Yeah, leo ameshinda. Sawa, tutakutana tu. Yeah, poa bro.
Asante sana. Champion.
Yes sir.
Naona tuna Duge.
Yeah.
Jipya ili kwetu.
Hilo ndo jina langu la mwisho la ukoo, Oscar Richard Duge. Hii ndo imebeba familia ukoo mzima ndo Iduge.
Kwa leo ulikuwa umekuja kuupambania ukoo.
Ya, leo nimekuja kupambania ukoo kwa sababu ilikuwa knockout ya mama, jambo la kitaifa. Nimehakikisha vizuri watu wangu wa Morogoro, timu yangu ya Ifakara pamoja na timu yangu Nakos Camp, pamoja na mashabiki zangu wote Tanzania.
Mlikuwa na fight ya namna gani kwako?
Ni bondia mwenye experience, nadhani alikuwa anataka kuitawala fight, lakini tulimwangalia tukamfanyia mazoezi na kocha wangu kwa sababu yeye ni mzoefu, alikuwa ana experience zaidi yangu. Ila kikubwa ni utimamu na utayari tu wa mwili wangu, niko fiti na umri pia ulikuwa unaruhusu, ndio maana nimeweza kumsimamisha.
Mlikuwa kipindi mnacheza ilikuwa inaonekana kama kuna wakati hivi anataka kukujaza. Ulikuwa unakataa. Ni nini ulichokuwa unakiona kwake?
Ile alikuwa anaweza kunitoa kwenye reli kwa sababu alichokifanya pale ni kutoa mimi katikati yangu niingie katika mfumo wake, lakini ikawa ngumu, nikaweza kumudu kuto kuingia katika mfumo wake, kwa hiyo nikaweza kumsimamisha na refaria akamuokoa.
Tuambie sasa ni nini kinachofuata kwa Oscar Richard?
Kikubwa bado narudi kambini na timu yangu Nakos Camp pamoja na kocha wangu la Majaa, bado narudi kwenye maandalizi. Bondia yoyote ambaye atakafuatia mwingine, iwe Tanzania iwe nje ya nchi, tunasubiri kazi, milango iko wazi muda wote na saa yoyote.
Oscar, kwenye fight kama hizi ambazo ni kubwa na ambazo zinategemea kupeleka wewe kwenye next level, huwa tunategemea kumuona kapteni nyuma yako. Jana kufika pale kwenye kupima kwenye face off, ukatuambia kulikuwa kuna upangaji wa makundi, lakini hata leo hatujamuona.
Nadhani kuna dharura ya kwa sababu mashindano ni makubwa na jambo lichako la ushindani linahitaji uwekezaji, masponsa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ameshindwa kutokea, bado anapambania wadhamini huko, watu waweze kusponsor jambo liweze kwenda. Nadhani tumefikia hatua ya robo finali kuelekea nusu, ndio sehemu ngumu kabisa hiyo.
Zungumza sana mashabiki wako.
Kikubwa nachoambia mashabiki yangu bila kuchoka, Oscar Richard nimerudi kivingine. Kwa hiyo kila anaposikia Oscar Richard waje kwa wingi, waje waangalie burudani na ngumi nzuri ambazo sio za kushikana.
Asante sana.
Asante sana kaka.
Tuko fresh?
Niko fresh.
Mbona leo kinyonge tofauti na jana? Jana tumezungumza mimi na wewe ujue.
Siko mnyonge, niko na furaha sana. Tena nashukuru sana Watanzania kwa kunialika huku. Nashukuru sana Mafia Promotion kunialika kwa game yake. Nimejaribu, nimefanya ile kitu najua. Boxer wangu pia namshukuru sana sababu ni boxer mzuri, amecheza vizuri. Ingawaje referee ameharibu game. Hivyo si vile mabondia wanatunzwa. Kushindwa si mwisho wa mchezo. Na usilazimishe kitu. Lakini nimegundua si makosa yake. Takana shule kiasi tu. Shule kiasi tu ya boxing, sababu referee and judges nafikiri wanaenda shule ya kazi yenye wanafanya. Kuna boxing mara mbili, kuna amateur na kuna professional. Huwezi linganisha professional na amateur. Zile vitu zinafanyika kwa amateur ni tofauti na sababu ukiangalia hata hiyo mchezo mahali amenishika, ndio mtu lazima apigwe na lazima upatikane. Hiyo ni kazi ya majaji wa score, si kazi yake asimamishe. Kusimamisha ni kunisaidia saa zile nimelemewa. Nilikuwa nimelemewa.
Labda alikuwa analinda usalama wako, lakini ni moja ya kazi yake ulingoni.
Analindaje usalama wangu? Wapi? Ndio najua ndio kazi yake ndio, lakini kwa pro hata kona man wangu akubaliwi kunitupia towel. Sijui kama unajua hiyo.
Kwa nini unasema refa anatakiwa kurudi shule?
Refa anatakiwa kurudi shule, na tena nitarudia tena sana, sababu ajui kitu yoyote anafanya. Sababu raundi ya pili nilichapa jamaa hook, Nilimtupia hook akaduck vizuri sana, lakini harakati ya kuamka juu akajigonga hapa kwa mkono yangu, sababu hook na akaduck, lakini akajigonga. Alistop na akaniona, akaniambia nimempiga na elbow, ambapo ilikuwa uongo. Niliona vizuri sana kitu ilifanyika. Nimeona hiyo game sababu mimi ni veteran, najua nini nilikuwa nafanya kuanzia round ya kwanza mpaka hiyo yenye amesimamisha.
Ni bondia mkongwe wewe, na umepigana na kijana mdogo ambaye ana future kubwa sana ya ngumi hasa Tanzania. Unadhani ni kitu gani ambacho umekiona kwake yeye?
Oh, Oscar ni boxer mzuri sana sana tena sana, na ataenda mbali sababu future yake kwa boxing si mtu mbaya. Kwa ile kiwango anacheza boxing achezi vibaya. Eh? Lakini kutunzwa, kubebwa si kutunzwa. Inafaa fuate taratibu vile inafaa. Mahali anapatikana inafaa rudi gym. Gym ndio mahali kukosoa vitu, si kwa ring. Anafaa aende akosolewe kitu amefanya vibaya, hapa ulifanya hivi au ungefanya hivyo. Sababu mimi nilikuja hata nafikiri jana niliwaambia nimekuja kufunza kijana ngumi. Mliniuliza raundi ya ngapi? Ya simalizi mchezo mimi. Mimi nimekuja ku display game. Na sikuwa na haraka ya kupigana na yeye nimalize game ama tufanye aje.
Lakini ulikuwa na uwezo wa kuimaliza mechi?
Vizuri sana. Sababu kitu ya kwanza hana nguvu. Boxing anajua vizuri sana, lakini hajui ngumi. Sababu kuna punch yenye alikuwa ananishika mimi mie off guard na sikuwa na feel.
Tuambie sasa, unahitaji rematch na yeye?
Sina haja na rematch vile sana sababu ni chupukizi. Mimi unajua ni mkongwe na mimi naenda nikienda, lakini kitu mimi nataka tu warekebishe ni wasifanyie vijana. Hao ndio wanafaa washikilie vijana na wawaonyeshe njia boxing inachezwa hivi, si kukatishwa shortcut, sababu kitu anafanya hapa ndio kitu atafanya huko mbele, na huko mbele si mchezo. Najua sisi ni watu wa East Africa na lazima tukue kitu moja. Ile boxing inachezwa Kenya, Tanzania na hapa inafaa tunafunzana, ndio tukienda huko. Saa zile football wa Tanzania wako huko, labda huko juu, wa Kenya wako, nitasupport Tanzania sababu ni watu wetu. Lakini saa zile sasa tunanyanyasana sisi wenyewe kwa wenyewe, nitasupportaje mzungu na mtu mweusi mwenzangu na nini? Sasa lazima tufunzane.
Asante sana.
Asante sana.